Madeni yanaweza kuwa mzigo mkubwa sana, lakini usijali, tuko hapa kukusaidia. Leo tutakupa njia tano bora za kuondokana na madeni na kuanza kuishi maisha ya uhuru wa kifedha. Twende tukabadilishe mambo kwa hatua tano tu rahisi. Namba 1, tengeneza bajeti. Bajeti ni msingi wa mipango yote ya kifedha. Bila bajeti, ni rahisi sana kupoteza mwelekeo na kutumia pesa kupita kiasi. Inaweza kuonekana kama kitu cha kuchosha, lakini ni muhimu sana. Bajeti itakusaidia kujua mapato yako na matumizi yako kwa undani. Fikiria bajeti kama ramani ya pesa zako. Bila ramani, unaweza kupotea njiani, lakini ukiwa na ramani, utaweza kufika unakotaka kwa urahisi zaidi. Andika chini mapato yako yote na matumizi yako yote. Hii itakupa picha kamili ya hali yako ya kifedha. Hapo utaona pesa zako zinaenda wapi hasa na wapi unaweza kubana matumizi. Hii ni hatua muhimu sana katika kuondokana na madeni, na wapi unaweza kubana matumizi. Namba 2, lipa zaidi ya kile kiwango cha chini. Hii ni njia nzuri ya kupunguza deni lako haraka. Lipa zaidi ya kile kiwango cha chini. Ujata itumie kupunguza deni lako haraka zaidi. Pesa yoyote ya ziada unayopata kama bonasi kazini au zawadi, itumie kupunguza deni lako haraka zaidi. Hii itakusaidia kuokoa riba na kumaliza deni kwa muda mfupi. Au pengine una ujuzi fulani unaoweza kuutumia kutengeneza pesa kidogo pembeni. Au pengine una ujuzi fulani unaweza kuutumia kutengeneza pesa kidogo pembeni. Kila kiasi kidogo kitasaidia katika safari yako ya kuondokana na madeni. Kumbuka, kila kiasi kidogo kitasaidia. Namba 4, ongea na wale wanaokudai. Najua inaweza kuogopesha kidogo, lakini ni muhimu sana. Lakini usiogope kuwaomba wakupunguzie riba au wakupangie utaratibu mzuri wa kulipa. Wao pia wanataka pesa zao zirudi, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa watakubali kukusaidia. Wao usisite kuwasiliana nao na kujadili hali yako ya kifedha. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa watakubali kukusaidia. Ni muhimu sana katika safari yako ya kuondokana na madeni. Na mwisho kabisa, namba 5, endelea kuwa na hamasa. Kujinasua kutoka kwenye madeni kunachukua muda, lakini muhimu zaidi, usikate tamaa. Kujinasua, sherehekea hata mafanikio madogo madogo unayopata njiani, na jikumbushe kila wakati kwa nini hasa ulianza safari hii. Lakini muhimu zaidi, usikate tamaa. Sherehekea hata mafanikio madogo madogo unayopata njiani, na jikumbushe kila wakati kwa nini hasa ulianza safari hii. Hebu fikiria ule uhuru mtamu wa kuishi bila deni hata moja. Sherehekea hata mafanikio madogo kuishi bila deni hata moja. Hii itakupa motisha ya kuendelea na safari yako. Na jikumbushe kila wakati kwa nini hasa ulianza safari hii. Hebu fikiria ule uhuru mtamu wa kuishi bila deni hata moja. Basi ndizo hizo hatua tano. Kumbuka, tengeneza bajeti. Hebu fikiria ule uhuru mtamu wa kuishi bila deni. Basi ndizo hizo hatua tano. Kumbuka, tengeneza bajeti, lipa zaidi ya kiwango cha chini, tafuta kipato cha ziada, ongea na wanaokudai na muhimu zaidi, endelea kuwa na hamasa. Wewe unaweza kufanya hivi. Twende tukayamalize haya madeni pamoja. Lipa zaidi ya kiwango cha chini, tafuta kipato cha ziada, ongea na wanaokudai, na muhimu zaidi, endelea kuwa na hamasa.